Hello, habari zenu mabibi na mabwana, naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni nchini Oman. Natumaini mko salama, mnaendelea vizuri. Nami namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu amenipa uzima na afya njema. Hapa ni Alhodhi Signal. Sasa nataka tupige story. So mimi nimetoka zangu kanisani, kama mnaweza kuona niko na vifurushi vyangu hapa. Mimi ni mtoto wa Yesu na niko na kitabu changu hapa, diary yangu hapa, kitabu cha nyimbo. Tawaimbia baadaye kidogo, ngoja tuendelee. Huku kuna nini tena? Alafu nilikuwa nimetoka dukani, nimenunua nunua tu vitu kidogo. Nimenunua haya mafuta, ni mazuri sana kwa ajili ya ngozi kavu. Kama una miguu ina magaga, hii Herbolene aloe vera ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza swali, kuna chakubanga anapita mbele yangu, alisema hivi, hapa ananiangalia, unajua ukinyoa kichwa huku wanashangaa sana, wanahisi kama wewe ni mwanaume. Sasa kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza hivi hivi, unajutia kuja Uarabuni? Unajuta kuja Uarabuni? Kwanza kabisa wakati natafakari hili jibu, na unajua aliniuliza, unajua kuna muda unauliza maswali ambao utegemei kama yangekuja. Kwa hiyo ilikuwa ni ghafla. Sasa nilimjibu, lakini majibu niliyojibu na ningependa kuwajibu wengine kwa sababu kuna kitu fulani hivi nimejifunza. Kwa hiyo ndo kutokana na hilo swali nataka nielezee. Je, mimi ninajutia kuja Uarabuni? Majibu yangu yanategemea. Okay, majibu yangu yanategemea. Na jibu la kwanza, najutia kwa sababu gani nitasema, na sijutii nitasema pia ni kwa sababu gani. Okay. Kwa hiyo nikisema kwamba najutia, ninachojutia ni kwamba nilifika Uarabuni bila taarifa sahihi, bila kutafuta taarifa. Umeona eh? Hicho ndicho kitu ambacho nakijutia. Sikuuliza watu naoenda kuishi nao ni wa aina gani, changamoto zao ni zipi, na hizo changamoto ukikutana nazo ujiandae vipi. Kwa hiyo sikuwa na taarifa muhimu. Kwa hiyo unavyoenda sehemu kama huna taarifa muhimu, ukija kukutana na changamoto kidogo utayumba, na kama hautapata msaada wa kukusaidia na kukutoa kwenye mashaka na stresi, kwa sababu nakumbuka wakati napitia changamoto nilikuwa nina stress. Unajua unatoka kwenye nyumba na unasema unaenda ubalozi, unajua kichwani mambo mangapi yanakaa, na hii sio peke yangu, kwa sababu unawaza nchi ya kigeni, nikitoka hapa naenda, hata kama ndio unajua unakoenda, lakini unawaza sijui nikienda kule itakuwaje. Na saa hizi ziko tayari story kwamba ukienda ubalozi watakuchamba, watakuuliza maswali, usipoweza kujitetea vizuri unarudishwa kwa bosi wako. Sasa mtu unawaza mambo yote hayo kwamba niliyegombana naye alafu ubalozi wanirudishe tena huko huko, kwa sababu mtu unavyoenda ubalozi inakuwa kama ni nyumbani kwako, kwa wazazi wako, ndio sehemu ambayo unapata msaada, ni nyumbani yani. Kwa hiyo nani ataogopa kwenda nyumbani? Lakini ilifika hatua na imefika hatua wafanyakazi wengi, jamani, serikali kama mnanisikia, wafanyakazi wa ndani kwa sababu ya experience ya watu wengine ambao wamepitia, wanaogopa wengine kuja ubalozi kutokana na hizo experience. Stories zipo. Kwa hiyo kama zipo, mnaweza mkafikiria jinsi gani ya kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kama mtu anaogopa kwenda nyumbani kwake, unategemea ataenda wapi? Naongea ili mtengeneze mazingira mazuri, Watengeneze mazingira mazuri, wafanyakazi waone kwamba wanaenda nyumbani. Na ukweli ni kwamba mtu anayehusika kukusaidia ni yule aliyekuleta, ni agent. Kwa hiyo ndio maana ubalozi nao pia Umetengeneza mazingira ya kwamba mtu anawaza akienda ubalozi nitasaidika kweli? Umeelewa? Maana kuna mwingine alikuwa ananiuliza, "He, nikienda kule nijipange vipi? Naanzaje kujiuliza?" Na kweli lazima uende, unavoenda ubalozi uwe na pointi za msingi. Huwezi tu kukurupuka ukasema naenda nimegombana na bosi wangu. Yaani kuna zile changamoto za hazina kichwa, wenzao hawatakusikiliza kiukweli. Kwa kitu kingine tunavyokuja huku, nimesema kidogo kwenye ile video yangu iliyopita kwamba uje huku uwe una plani, lakini hapa kwenye plani mimi nitaelezea kitu kidogo kwamba unaweza kuwa unapanga vitu, na hapa pia nitashirikisha mambo ya kiroho, watakaotaka kunielewa nielewe. Okay, unasema mimi napanga naenda Uarabuni kwa ajili ya labda kununua kiwanja au kutafuta pesa ya mtaji, chochote unachokipanga kuja kukifanya. Lakini kwa nini nimshirikishe Mungu? Kwa wapendwa watanielewa. Ndio maana mara zote huwaga nasema hivi, unavyoanza safari mshirikishe Mungu. Mungu akupe amani ya moyo kwamba amekuruhusu uende, kwa sababu kama hajakuruhusu uende, maana yake ule mpango ulioupanga unaweza usiende sawa. Ndiyo mtu anapanga naenda kufanya kitu fulani, lakini je, Mungu ameliafiki hilo jambo? Kama Mungu hajaliafiki, kwa mfano kama mimi naelezea hapa, mimi nilivyofika nilipanga kuja kuwezeka nyumba nipate pesa nirudi, lakini baada ya hapo mambo hayakwenda hivyo, mipango ilivurugika. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba unaweza ukapanga, lakini kama hujamshirikisha Mungu, mipango ikienda imeyumba, unafanyaje? Lazima tu utajikuta unarudi nyumbani bila kupenda. Kwa hiyo mshirikishe Mungu. Mungu akikupa amani ya moyo, nenda. Na hata kama ukipitia changamoto, kwa sababu ulimshirikisha Mungu, Mungu atakuongoza. Unaweza kuwa unapitia mapito na changamoto, lakini kama ni Mungu ndo ameamua kukupitisha, hautayumba na hutapata stress, hutapata changamoto. Kwa mfano umemshirikisha Mungu, halafu si nilishasema story kwamba watu wanaogopa kwenda ubalozi kwa sababu wanahisi watachambwa, wataongelewa maneno mengi. Sasa umeshamshirikisha Mungu na umepata changamoto, mimi naamini kabisa hautakosa amani utakavyosema sasa mambo yameshindikana kwenye nyumba, utakavyokuwa unatoka kwenye nyumba unaenda kupata msaada, hautayumbishwa, hautakuwa na stress. Mimi nakumbuka siku naondoka nilipanda taxi, lakini mpaka nilikuwa nahisi kwamba hii safari itaishia njiani. Nilikuwa nina stress njia nzima kama nimemwagiwa maji ya baridi. Nilikuwa ninawaza nasema sijui safari itaishia njiani, sijui kule ninakwenda itakuwaje. Lakini kama Mungu ndo anakupitisha, lazima atakupa amani ya moyo. Hebu fikiria unafika ubalozi, hata kujieleza unashindwa, kwa sababu unaona kama yani umefika ubalozi nyumbani kwako, lakini unakosa confidence, huwezi hata kuanzia wapi uelezee story yako. Yani unaweza kutoka nyumbani kwa bosi umegombana, unaenda ubalozi, unasema nitaenda kueleza changamoto zangu moja mbili tatu. Ukifika pale wanavyokuoji ni kama kitimoto, zile pointi zote zinayeyuka. Ndio maana nasema kama kweli Mungu atakupitisha kwenye changamoto, kile utakachoenda ulichokipanga kukieleza ubalozi utakieleza bila mashaka, bila matatizo, na hakuna atakaye kutishia. Kwa nini mtu unaogopa kusimama na kusema pointi za msingi? Kwa nini? Mimi naamini kabisa Mungu hajakupa nini? Mungu hajakupa ujasiri, hajakupa amani ya moyo. Na unajua kabisa kitu ambacho kinakuondolea amani, kinakupa mawazo na stress, sio mpango wa Mungu. Mungu ametuumba tutapitia changamoto, lakini tunavyopitia changamoto anajua jinsi gani ya kututuliza mioyo yetu. Utatulia, utaelezea jambo lako litaisha. Sasa nakuja kwenye upande wa pili ambao nasema sijutii. Kwa sababu gani? Sijutii kwa sababu nimefika, nimejifunza kuishi na watu. Halafu kitu kikubwa sana ambacho mimi nimekipata nje na kile ambacho nilikijia mimi. Unajua mimi nilikuja kwa mawazo yangu kwamba nataka kuwezeka nyumba, lakini Mungu alivyo wa ajabu alinipitisha kwenye changamoto mpaka ilifika hatua sasa umeamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ni kitu kikubwa sana.
Sikuwahi kufikiria kama kinaweza kutokea. Namshukuru Mungu kwamba amenifanya nianze kumtafuta nikiwa huku Uarabuni. Labda inawezekana ningekuwa Tanzania nimerelax, nisingeweza kumtafuta Mungu. Yaani nisingeweza hata kukaa. Yaani mimi katika maisha yangu yote, kusema ukweli, tangu nimezaliwa mpaka nakuja Uarabuni, sijawahi hata siku moja kushika neno la Mungu na kusoma, sijawahi. Kwa hiyo nilipofika huku nilipata hiyo kiu, na sio nimepata mimi, ni Mungu ndo amenipa. Ukae chini uombe, yani usali, yani ile ukimaanisha kwamba kweli nataka kusoma neno la Mungu nimjue Mungu. Alafu pia ufunge, yani kila kitu unasema Mungu nisaidie, kila kitu unaomba Mungu msaidie. Lakini hata kama nilikuwa bado sijaokoka, sijampokea Bwana Yesu, nakumbuka wakati nimeingia hapa, mimi nilimtanguliza Mungu jamani, bila kujua. Unajua kuna wakati unamwabudu Mungu kwa njia zisizo sahihi, ndio kilichonikuta mimi. Nakumbuka video yangu ya kwanza nimeposti, niliandika kwamba nguzo yetu ni Mungu. Unajua nilikuwa ndio nategemea Mungu ambaye simjui. Kiukweli amenisaidia, na ndio maana mpaka kuwa hapa nilipo, Mungu alikuwa anaona kwamba, aliona kwamba sina tegemeo lingine, tegemeo langu ni Mungu. Alafu Mungu mwenyewe nilikuwa yani Mungu mwenyewe unamchanganya, leo uko kwa Mungu, leo uko kuna mambo yako, leo uko kwa Mungu, leo uko na mambo yako. Ndio maisha ambayo nilikuwa naishi kwa muda mrefu kusema kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hata kama nilikuwa simjui, lakini nilimtanguliza. Na nawashukuru wazazi wangu ambao walinionyesha kwamba unatakiwa kwenda kanisani usali, na kama isingekuwa wao nisingekuwa na hiyo idea kwamba mambo yako yanatakiwa umshirikishe Mungu. Okay. Sasa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. Pamoja na changamoto zote Mungu amenipitisha. Mimi naamini Mungu amenipitisha kwenye hizo changamoto zote nimjue Mungu vizuri. Yaani saa hizi nikikaa nikitafakari nasema hivi, yaani kama Mungu hajatupitisha kwenye hizo changamoto tungeharibikiwa ya. Kiukweli tunatakiwa kweli kama Biblia inavyosema tufurahi majaribu yanavyokuja. Lakini binadamu sisi jamani, hakuna anayefurahia manini. Hakuna anayefurahia changamoto. Mpaka mwenyewe akupe ile roho ile ambayo ukipitia changamoto unahisi moyo wako umetulia, una amani. Mpaka iwe ile vile. Lakini kama ile haipo, kama roho ya Mungu huko ndani yako, huwezi kufurahia maumivu jamani, asikwambie mtu. Ndio maana huko kwenye nyumba kila siku tunagombana. Yaani kama tungekuwa Mungu ametufungua macho yetu na ametupa roho wake kwamba hichi unachokipitia ni faida yako, sidhani kama kuna mtu angekuwa anafanya uasi kwenye hizi nyumba. Sidhani kama wafanyakazi wa ndani wangekuwa wanakimbia, kwa sababu roho wa Mungu yuko pale kumtia nguvu. Utamkimbiaje bosi? Huwezi kumkimbia. Utakimbiaje changamoto? Yani namaanisha huwezi kukimbia, kwa sababu Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kukaa pale. Yaani kama tungekuwa tunalitambua hilo, mimi bado ndio maana nimeyumba yumba sana sana. Mungu anisaidie. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kushare hayo mambo mawili, majuto na kutojuta. Nimejuta kwa mambo gani na sijutii kwa mambo gani? Naamini mmenielewa. Ndio maana nawasisitiza ndugu zangu, kabla ya kuondoka, mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu. Njia za Mungu hazijulikani na hatujui Mungu anafanya vitu vyake kwa wakati gani. Okay? Kwa hiyo ndio somo ambalo nimejifunza mimi. Kuna wakati unaona vitu havifunguki, mambo hayaendi. Sio kwamba mambo hayaendi, mambo yanaenda. Mungu anataka ndio wakati ule ukae utulize. Utulize mshono, utulie. Mungu ndo anataka hivyo, lakini sisi Mungu huku kumeshindikana, wewe unahisi kwamba ni wewe. Hapana, Mungu ndo hataki. Sasa tumjue Mungu. Ukimjua Mungu atakusaidia sana huku. Sisi tulikuja kwa tumjui Mungu. Tulikuwa tumjui Mungu, tunamtaja tu Mungu. Na waambieni ukweli. Tumtafute Mungu vizuri, jamani, tuache masiara. Kuishi na watu ambao ni tofauti na wewe ni kitu kigumu sana. Yahitaji msuli kweli kweli, na mtu amesha kutolea pesa yake hata kuwa na mchezo, hata kuwa na mzaa. Anachotaka kuona ni kazi kazi. Wengine hawana huruma ile kwa huruma, wengine hawana, unauma unaingia mzigoni jamani. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Asante kwa kuangalia. Naomba usisahau kulike, share na kusubscribe. Tuonane tena wakati ujao.
Bye.